Yeah, sasa tukufahamu leo kiundani zaidi Mr. Walter, tunafahamu it's the first time mimi na tunakutana pamoja na Pazia TV. Yeah, mimi nataka nimfahamu for the first time kupitia Pazia TV, Walter Chilambo ni nani? Ametokea wapi? Mazingira yake na nini? Amekulia wapi?
Kwanza Walter Chilambo mimi ni mtumishi wa Mungu na ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mungu amenipa neema na kibali kufanya huduma yake. Si kitu rahisi sana kwa kijana, lakini mimi namshukuru Mungu na nafikiri ni wakati. So Walter Chilambo ni mtumishi wa Mungu, nina huduma ndani yangu ambayo ninaamini kabisa nimepewa na Mungu mwenyewe. Walter Chilambo ni tuseme ni si nikwambieje, ni mume,
Okay.
mimi ni baba pia, hivyo ni producer. Watu wamezoea kuniita Walter Chilambo wakifikiria wengine ni nickname, lakini hilo ni jina langu kabisa kwenye ID. Kitambulisho cha taifa ni Walter Chilambo.
Walter Chilambo.
Yeah.
Wakati unakuwa ulishawahi kufikiria, wakati unakuwa mpaka hivi sasa, kabla ya hapo ulishawahi kufikiria kuja kuwa kwamba siku moja mimi nitakuja kuwa msanii, au ni ndoto ambayo ilikuja kukukuta tu ukubwani?
Kwa kweli nikisema nimezaliwa nilikuwa mtoto nilikuwa naimba nitakuwa muongo. Lakini mzazi wangu aliniambia nilikuwa napenda sana mziki, sio kuimba. Nilikuwa napenda mziki. Yaani naweza nikapotea wakajua nimepotea kabisa. Lakini kumbe baadaye unaweza kukuta kumbe nimelala nyuma ya nyuma kulikuwa kuna makochi, afu labda kama hapa kuna radio, nyuma hapo nakuta pana radio, nita nimetulia pale nimelala kabisa. Kwa nasema nilikuwa napenda sana kusikiza mziki. Hata kama nilikuwa nalia, wakiniwekea mziki naweza nikatulia na nikapata usingizi.
Ukapata usingizi.
Yeah, so kuhusu na kwamba nilikuwa naimba tangu mtoto, nisiwadanganye watu kwa kweli. Mimi nimejitafuta baada ya kujitambua.
Okay. Ukiwa na umri gani?
Yes. Sikumbuki, lakini nakumbuka sekondari kwenye 2006 huko kama sikosei, 2006 mpaka 2009 huko naenda kumaliza form 4, kama sikosei, na ndo nilikuwa na rap pia. Mimi nilikuwa napenda kurap, nilikuwa napenda kuandika sana.
Okay.
Kwa hiyo hivyo hapo ndo nilipoanza kujiona, lakini kuimba nilikuwa siwezi.
Ila kurap unaweza.
Kurap nilikuwa naweza. Kwa hiyo kuimba nikaja kujitafuta baadaye kuanzia mwaka 2010 na kuendelea.
Na ni mtu yeyote ambaye alikuelekeza ama ilikuja from nowhere ukajikuta unaanza kujifunza mwenyewe kuimba na nini?
Oh, kuna mtu aliwahi nielekeza, lakini sio kunielekeza kwa kunifundisha kwamba nitakiwa anze kuimba, no. Kwamba bwana unaonekana una sauti fulani, ukiimba unaweza ukajikuta alikuwa ni producer, unaweza ukajikuta ukikaza hapo mwisho wa siku utapata kitu. Nakumbuka siku ya kwanza mimi kwenda studio kurekodi, wakati ndio wimbo wangu wa kwanza kwa kuandika sasa kwa kuimba, alinipeleka babangu mdogo anaitwa Abiudi Mishori, kama mnamfahamu.
Yeah, namfahamu.
Mchungaji Abiudi Mishori alinipeleka kwa producer anaitwa Fred Kameta, kipindi hicho Mbeya Records, siku nyingi sana.
Okay.
Kwa hiyo ndio kwa for the first time mimi kuingia studio kurekodi kwa kuimba.
Okay. Kwa hiyo ulivyofika form 4 shule ukaiweka pembeni sasa kidogo tukaanza kublaze na masuala ya muziki.
Baadaye after hapo kufeli feli nini, unajua ile kujitafuta. So unaona kumuonea huruma mama tena maisha tena, tunajua tunatoka kwenye familia ambazo sio kama zilikuwa bora sana, lakini kwa kuna unafuu wa maisha. So kama mtoto wa kiume niko peke yangu, kwa nikaona hizi kumsumbua mama tena, hebu ngoja kwanza nikapambana. So unajua unamuona mwanamke anapambana.
Okay.
Sio watoto wa kiume always tunakuwa tunaona ni hii inakuwaje hii. Ya, hapo sasa ndio nilipoanza kujitafuta na kutoka Mbeya sasa na kuja Dar es Salaam sasa kuja kutafuta maisha rasmi.
Na ulishawahi jutia kufeli form 4 kama uliona umepoteza kitu kikubwa sana kwenye maisha?
Mimi naamini kila kitu kinatokea kwa kusudi la Mungu. Siwezi kujutia kitu fulani. Japo kwa wakati huo ambapo nipo kwenye red line nakuwa kabisa naona hivi nimefeli hapa inakuwaje? Yaani mwisho wa siku inakuwa vipi? Kwa hiyo ukishafeli automatically tu akili yako haiwezi kuwa sawa. Lakini hatupaswi kulaumu kwa sababu kila kitu kinajitokeza kwa sababu. Yaani Mungu anafanya kila kitu kinachotokea kina sababu yake. So labda ningefaulu kule nisingekuwa Walter Chilambo sasa hivi ambaye mnanifahamu.
Okay.
Sababu ningefaulu ningeenda shule, ningeenda chuo, muziki
Ungekuta daktari mmoja huko.
ningekuwa ni askari.